Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi ili tupate kuenenda kwa pamoja katika asubuhi kama ya leo. Naam, karibu tena zaidi mapema hivi. Natumai kwamba Bwana amekuwezesha katika hali zote. Naam, kuanzia Jumatatu of course, kuanzia wiki hii kuna jambo ambalo tumekuwa tukiangazia ambalo pia na nilidhani labda itakuwa siku moja, lakini basi tumeingia katika siku ya tatu leo ikiwa ni siku ya Wednesday. Mungu ni mwema. Wacha tuone kama tafikisha pale kikomo ama tupata kuendeleza zaidi. Naam, tunashukuru Mungu kwa umbali ambao umetufikisha, na hivyo basi karibu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, tumekuwa tukiongea kuhusiana na mambo ya kuogopa. Mwaka bado mbichi, ndio hao basi tuelekea kumalizia, na tunashukuru Mungu ikiwa basi tuafika katika ukingoni mwa mwezi huu wa Januari. Finally, January is coming to an end. Naam. Lakini pia unapoangalia Januari huwa na shida tu. Kwa nini? Kwa sababu wengi wetu tuna uoga already, ama tumespend vibaya. Kwa hivyo kwa sababu umespend vibaya, you're just expecting something to go wrong. Tuachane na mambo ya uoga. Si mapenzi ya Mungu na si makusudi ya Mungu tufike mahala ambapo tuna uoga wa jambo lolote, maana tunapoogopa tunakaribisha, tuna attract what we are fearing. Na kwa jana tukawa najifunza kwamba kwa nini basi Mungu amesisitiza, maana tumegundua tangia Jumatatu kwamba in the Bible usiogope imeandikwa 365 times. A year has 365 days. So tunatambua kwamba kila siku ina usiogope yake, iwapo nitagawanya per day. Lakini basi hayo ni ya kwangu tu. Naam. Kwa hivyo basi napozidi pale, niruhusu tupate kusoma pale pale tulisoma tu Isaya 41 mstari wake wa 10. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba umeenda pale kwenye YouTube, tafuta kuanzia Monday, kitafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu angalie, ukienda kwa channel yangu make sure umesubscribe pale, alafu tafuta kuanzia Monday, uone vile tumesongeza Monday, Tuesday na leo ni Wednesday, ndio uweze kuenenda pamoja nasi, usije ukabaki nyuma. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na nikumbushe iwapo basi hujajiunga nasi, if it's your first time, no? Kama ni mara yako ya kwanza, naomba hivi make sure umesubscribe, eh? Naomba subscribe chini ya video hii, ama kama umekuwepo kwa muda na hujawahi subscribe, basi please wakati ni sasa, eh? Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende. Kwa hivyo number one, click kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu, highlight, then copy hiyo link, share kwenye Facebook, kwenye Twitter na kadhalika, kwa social media zako, na vile vile hapa chini kuna sehemu ya kuandika comment, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu tuenende kwa pamoja. Of course kumbuka click thumbs up inamaanisha like, click notification bell pia inamaanisha kwamba wakati wowote tukienda live utakuwa notified through your email address ambayo umeandika pale, na ni free. You're not charged anything, anything at all at all. Anyway, ni kwa tu marafiki pale, tusaidiane kusambaza hii injili, itakuwa vema zaidi. Haya, naam, Isaiah 41 verse 10, maandiko yanasema hivi: basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wa ushindi. Na ukisoma tafsiri ambayo tulisoma jana kwa Kiingereza, sema kwamba nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. You know, my righteous hand, my righteous right hand. Kwa hiyo basi Mungu anatushika kwa mkono wake. Kuna mambo mengi pale, lakini niruhusu nivuke tu mpaka kwa hilo, maana kuna mengi pale ambapo basi ningependa upate kujua kwamba Mungu ana, kwa nini basi tusije tukaogopa. Of course kuna maswala mengi ambayo ningependa upate kutambua pale kwamba maana huhitaji kuogopa, huhitaji kufadhaika kwa jambo lolote, maana number one tulisema hapo jana kwamba Mungu yu pamoja nasi. Na juu yu pamoja nasi amesema kwamba mimi ndio Mungu wako, hakuna Mungu mwingine, hakuna chingine cha kuabudu. Kwa hivyo kama ni yeye ndio Mungu wetu, ndiye alituumba, ndiye aliumba ulimwengu huu, hatuna sababu za kuogopa. Naam. Alafu akasema kwamba nitakuimarisha na kukusaidia. Kwa hivyo jambo lingine ambalo lafaa usiogope kwa sababu yalo ni kwamba Mungu atatusaidia. Ameahidi, na yeye si mwanadamu aseme uongo, anaahidi na anatimiza. Kwa hivyo amesema atatusaidia. Kwa hivyo sijui ni katika hali ipi ambayo unapitia, wahitaji tu msaada wa Mungu. Katika maisha haya ambayo tunaishi, tunahitaji msaada wa Mungu. Hali ya uchumi vile ambavyo inaenenda, tunahitaji msaada wa Mungu. Masuala ambayo tunasikia ndoa, left, right and center, talaka zinafanyika, ili udumishe ndoa yako, msaada wa Mungu unahitaji.
Sote kwa pamoja tunahitaji Mungu. Ili nipate ufunuo wa neno hili la Mungu, nahitaji tu msaada wake, maana siwezi. Na ndiposa basi alipokuwa alisema kwamba ni heri yeye aende atutangulie, atupe wokovu, baada ya kutupa wokovu alafu atume msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo alijua katika maisha yetu tunahitaji msaada. Hata alipoona ameumba mwanadamu, mwanaume pekee, akaangalia akaona, si vema akae peke yake, wacha nimuumbie msaidizi. Kumaanisha kwamba katika maisha haya tunahitaji kusaidiwa. Awe mwanaume anahitaji kusaidiwa na mke, na sasa sisi sote ni bride wa Mungu, tunahitaji kusaidiwa na Mungu, tunahitaji kusaidiwa na Mungu. Kwa hivyo sijui ni katika jambo lipi, ni wakati tumwambie Bwana nisaidie. Wakati mwingi tunataka kusuluhisha vitu na akili zetu, tunataka kusuluhisha vitu na mawazo yetu, lakini umefika wakati tumwambie tu Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Ndoa yako hautaiongoza kwa akili zako, kwa masomo. Umeenda shule, wewe ni mwanasaikolojia, unasema mimi nimesomea psychology. Hutalinda na kutunza na kuhifadhi ndoa yako kwa sababu ya psychology. No, ni Mungu tu atusaidie. Wewe kama mwanaume kuwa mwaminifu, ama sisi kama wanaume kuwa waaminifu, wake wetu kuwa waaminifu, si kwa akili zetu, si kwa sisi kuwachunga. Uchukue bodyguard, uchukue karau, unamwekea. Hapana, hata huyo polisi hata naye pia anahitaji kusaidiwa. So unapoangalia pale, ukiweka kuna watu wanachunga waume zao, wake zao. Hapana, kuna watu siku hizi wamekuwa technology, wamekuwa wakora ajabu. Mtu anatoka akitaka tu kuhanya, akitaka kufanya usharati, anataka kufanya ukora, wewe unajifanya unamchunga. Oh, saa hii anatoka kazini, oh, anafika saa ngapi unamchunga? Yeye ikifika lunch hour anajifanya ameenda lunch time, kumbe ameenda kufanya mazinga umbe. Siku hizi kuna sehemu mtu anaweza ingia na haya for 1 hour, for 30 minutes, anaenda anafanya mazinga umbe zake, anarudi, anaoga, anatulia, anarudi kazini. Hata wengine hawaogi. Na tunaongea mbaya. Kwa hivyo utapata kwamba being faithful, it's a decision you make, but you make a decision by the help of God. So ni Mungu tunahitaji msaada wake ili ufanye uamuzi ulio bora maishani. Uchague mke aliye mwema, uchague mume aliye mwema, sema toka kwa Mungu, basi unahitaji kusaidiwa na Mungu. Ili ukuwe kiongozi mwema popote pale ulipo, wahitaji kusaidiwa na Mungu. Mungu nisaidie katika maisha haya Bwana, siwezi bila wewe, bali nisaidie Bwana. Wacha Mungu atusaidie. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo ambaye basi kuna mambo yalikuwa ameenda segemnege, umeenda kwa mganga, sijui umeenda kwa mtaalamu fulani. Si vibaya kwenda kwa mtaalamu. Enda kwa mtaalamu, lakini zaidi ya yote mtangulize Mungu. Enda kwa mchungaji wako, lakini zaidi ya yote mtangulize Mungu. Enda kwa yule ambaye ni best couple, lakini mtangulize Mungu. Maana msaada wa pekee watoka kwa Mungu. Mmoja akasema, natazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Mwisho wake akasema, msaada wangu watoka kwake Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo msaada wetu watoka kwa Mungu. Wachana na wale ambao wanasema tunaangalia milimani, ati oh, tunataka kuomba tukiangalia mlima fulani. Wachana za hiyo, hizo ni za ovyo. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye maandiko anasema kwamba natazama milimani. Si kwamba msaada watoka milimani. Hata walipotazama milimani, wakatazama milimani, wakagundua kwamba msaada watoka kwake Mungu. Ni maandiko hayo. Kwa hivyo usinirushe mawe, nasema tu kweli. Kwa hivyo msaada wa pekee tumtazamie Kristo. Yeye si mlima. Unaweza ukaabudia mlimani, ndio, si makosa, lakini msaada wa pekee watoka kwake Mungu. Wacha tumtazamie tu. Amesema nitakusaidia, na ni ahadi ametoa, nitakusaidia. Have you allowed him to help you? Have you ever gone to God, mwambie Mungu kabisa, hapa nimefika mwisho, naomba tu nisaidie kwa ndoa hii. Nimejaribu kuchapa mke wangu, nimejaribu kuchapa mume wangu, nimejaribu kumgombanisha, nimejaribu kumkosoa, nimempeleka kwa counseling, lakini Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hata tunza ndoa zetu kwa kupigana, hata tunza ndoa zetu sijui kwa ni kwa msaada wa Mungu. Hata tunza kazi zetu. Umefika mahali bosi amekufanyia sijui nini, sijui mwajiri wako amekufanyia nini, sijui ni mjakazi wako ni Hata tunza nyumba zetu na kazi zetu kwa msaada, ati uende kuchukua irisi, unajiwekea irisi, unakula irisi kwa mdomo ili utunze kazi yako. Msaada wetu ni Mungu. Wacha tumtazamie Mungu, maana ndiye msaada wetu. Naam, napoangalia pale, niruhusu tu niongeze kipengee kingine ili tuweze kuweka kikomo pale vizuri. Ni kwamba amesema kwamba nitakusaidia. Katika mstari wa 10, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia. Atakukamilisha, atakufanya uwe sawa na kusaidia. Alafu sehemu ya mwisho anasema hivi, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Naam, Tafsiri, unapenda tafsiri ambayo inasema kwamba nitakushika kwa mkono wangu wa kulia, nitakushika kwa mkono wangu, with my righteous right hand. Kiingereza weka vizuri. Kwa hiyo basi Mungu atakushika. Kwa nini basi anasema atakushika? Ni kwa sababu anajua vizuri kwamba kuna pahali unaweza ukafika ukateleza, kuna pahali unaweza ukafika kikaumana, kuna pahali unaweza ukafika ukachanganyikiwa, lakini anasema kwamba atakushika kwa mkono, atanishika kwa mkono, kumaanisha kwamba wakati unapoteleza anakuinua, anakushika. Kama mtoto, wakati mtoto anajifunza kutambaa, kutembea, akianza kutembea kiasi, hajajua vizuri sana, kuna uwezekano akachapa 5 steps or 6 steps vizuri, akifika ya 7 analemewa, miguu inaishiwa nguvu, anasikia kuanguka. Lakini kama umemshika mkono, hautaruhusu anguke. Imagine unavuka mtaro, umefika mahali umepata mtaro na mnataka kuvuka. Akijaribu kuruka, utamwambia ruka, umemshika mkono. Anaruka kwa sababu ni mfupi, ni kadogo, hawezi ruka yote, anaruka kidogo, lakini unamshika kwa mkono, unamuinua, unamvukisha the other side. Hivyo ndivyo Mungu anasema sisi kama watoto wake atatushika kwa mkono hivyo. Wakati inafika mahali mambo yameenda vibaya, anakushika kwa mkono. Kazini kimeumana, karibu futwe kazi, anakushika kwa mkono. Kwenye huduma kuna mtu amejitokeza amesema, toa ushuhuda wa uongo kuhusu kabisa kanisa linasambaratika, anaona mwanangu, anakushika kwa mkono. Hata acha uanguke. Umefika umri wa kuoa na kuolewa, yani umefika mahali mambo yanaenda vile ambavyo yanaenda, unashindwa nitafanya uamuzi vipi? Hata ruhusu ufanye uamuzi. Umefika mahali labda umeongozwa na macho, unaangalia figa, unaangalia rangi, sema mimi nataka rangi ya thao, mimi nataka figure 8 na kadhalika. Umeangalia, umekosa kuzingatia moyo wake, umekosa kuzingatia wokovu, umekosa kuzingatia kile Mungu anataka. Tamaa zako umeziweka mbele, umeangalia mfuko, akona hela. Kwa hivyo unapofanya hivyo, ukiwa na Mungu, ukiwa unamwogopa Mungu, ukiwa unamtii Mungu, na umefika mahali umeongozwa na tamaa zako, kwa sababu amekushika kwa mkono, utafika mahali utajipata something may happen tu, na hiyo mpango imekosa kufaulu, kwa sababu hata ruhusu uingie pahala ambapo hapafai. Ukiona unatembea na mtoto alafu kuna moto hapo, na yeye anaenda tu, unajua mtoto anapeleka tu mguu, anapeleka, akitaka kanyaga, wewe kama baba yako amemshika mkono, utamuinua juu, umzuie kanyaga moto. Wow. Kwa hivyo anakushika kwa mkono wake, mkono wake wa kulia, mkono wake wa kuume. Kisa na maana kukuepusha na hayo. Unapoenda kubaya, unapopiga kona, maybe afaa uchape a left turn, na unachapa right turn. Ukipiga right turn anakuvuruta, twende hivi, kwa sababu amekushika. Wow. Kwa hivyo ni muhimu sana tumruhusu Mungu, number 1 atusaidie, number 2 atushike kwa mkono. E Mungu nisaidie. E Mungu nishike kwa mkono wako, niongoze Bwana. Uongozi wake watokana pale. Kama vile unapata kwamba mtu unapoongoza, kuna wale ambao zile kule ushago kule wanafunga ng'ombe na kwa kamba, ama mbuzi unapata imefungwa kwa kamba. Unapata kwamba yule kiongozi anashika kamba, anaweza kaongoza kwa mbele na ameshika kamba. Of course kuna wale wengine wanaongoza kwa nyuma, lakini acha nitumie mfano yule anaongoza kwa mbele, ameshika kamba, anaelekeza mbuzi itaenda wapi, itaenda vipi, itapiga kona gani. Mbuzi hajui kwao, hajui chochote, lakini anaelekezwa. Ng'ombe haelewi, lakini anaelekezwa kwa hiyo kamba, juu ameshikwa kwa mkono. La sivyo, usipokubali kushikwa kwa mkono, huyo ng'ombe wakati ambapo anaongozwa, wale ambao hawana tuseme kamba, hawajashikwa kwa mkono, huwa wanaongozwa kwa kiboko. Kwa hivyo usipokubali kushikwa kwa mkono, kuna uwezekano ukaongozwa kwa kiboko. Ukienda wrong side unachapa chapa hivi ndio ujue, afaa niende huku. Unachapa chapa huku ndio ende huku. So ukifika mahali unaona unapata pata mapigo, wakati mwingine ni kwa sababu umekataa kushikwa mkono. Umejifanya, mimi acha niende mwenyewe, umejifanya kajua. Wewe ndio kukujua. Kwa hivyo ukijifanya hivyo, kuna uwezekano kachapa chapa hivi, kachapa chapa, ukapata pata mapigo kadhaa kabla ushike njia. Lakini zaidi ya yote kile najua ni kwamba Mungu anatupenda. Iwe ni kuchapa chapa kando kando kwa sababu tumekuwa na tumeinua pembe juu, ama vile vile pia kutushika kwa mkono, kutuongoza. Lakini mradi tu unampenda na umempatia nafasi ya kwanza maishani mwako, hata ruhusu upotee. Atakusaidia na atakushika kwa mkono wake. Kwa hivyo yale ambayo tunajifunza pale, usiogope. Kwa nini? Kwa sababu hataacha uangamie, hataacha upotee, maana yu pamoja nawe. So long as amesema nisongeeni nami nitawasongea. So long as umesonga karibu naye, hataacha uangamie. Ni Mungu yupo pamoja nawe. Kwa hivyo usiogope kwa jambo lolote. Bwana ana mpango mzuri nawe. Na hisi kuambia kwamba katika yote wacha akusaidie.
Wacha akushike kwa mkono wake wa kuume na mambo yatakuwa shwari. Kwa hivyo usiogope, mradi uko naye, hata ruhusu umake mistake kwa jina la Yesu Kristo. Niruhusu tufike pale kikomo asubuhi ya leo. Kwa leo tumefanya vipengee viwili, tumegusia vipengee viwili, na nashukuru Mungu kwamba nawe pia utazingatia hayo na Bwana akuongoze kwa yote. You will never fail. Hautapotea, hautaaibika kwa jina la Yesu Kristo. Whatever the enemy alikuwa amepurpose kinyume nawe, whatever alikuwa analeta uoga ndani mwako, kila ambacho alikuwa anasababisha eti unaanza ukiangalia mke wako ama mume wako unaanza kusema okay, what if tukidivorce? Yani from nowhere unafikiria kuhusu divorce. Na sasa Mungu anakuwazia mema. Anasema najua mawazo nayokuwazia ni mawazo mema. Na wewe mwenyewe unajiwazia mabaya. As a man thinketh so is he. Please don't allow that to happen. God forbid. No marriage will break. No premature death. No accidents. Hakuna kuaibishwa kwa jina la Yesu Kristo. I decree and declare ujasiri ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikumbushe tu kwamba hakikisha kwamba kabla uondoke hapa, naomba hivi, kabla uondoke hapa, hapa chini kuna neno subscribe. Just click. Takes less than a minute. Click. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share iko hapa juu, alafu weka comment yako hapa. Rahisi tu. Click kwa neno subscribe, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo enda pale kwa subscribe. In case uambiwe sign in, hapo ndio uta sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo subscribe. Iwapo ungependa tusemezane nawe, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, enenda tu pale kwa simu yako. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Make sure umesemezana nami, tuombe kwa pamoja. Kama una swali na kadhalika, Mungu akutende wema. Kwa hivyo mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, subscribe, na nawapenda sana. Katika yote usiogope, usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu Bwana ameahidi kwamba atatusaidia, na yeye ni mwaminifu, si mwanadamu aseme uongo. Atakusaidia, atanisaidia, na amekuwa akitusaidia of course. Jambo la pili ambalo tumejifunza kwa leo ni kwamba atatushika kwa mkono wa kuume, na akitushika hata ruhusu tukanyage pahali pasipofaa, hata ruhusu tuumie, hata ruhusu tupotee, hata ruhusu tuangamie. Yu pamoja nasi. Kwa hivyo kama hata ruhusu vyovyote vitupate, hata ruhusu tuaibike, waogopa nini? Yeye ni mweza yote, mwanzo tena mwisho. Usiogope, maana anakusaidia na hata ruhusu uangamie ama uaibike, kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, God bless you, bye bye, na please subscribe, eh? Subscribe.